Akizungumza wakati wa hafla ya mazishi hayo, Padre Agostino Ledude ambaye aliongoza hafla hiyo ya mazishi ametoa wito kwa jamii kuasi mila potofu, huku akiwataka wote waliohusika katika kupanga na kutekeleza mauaji hayo kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
We must go according to the pace of the modern world. Hatuwezi kuishi under the cover of the culture of the Rendille and Samburu. It's impossible. Kwa hivyo hii tendo ambayo imetendeka tunashutumu sana, na tumesema these young boys who did this event wapelekwe Kamiti. Ndio ni nzuri kuzika mtu, lakini baada ya kuzika so what? Tena kesho tuzike mwingine. This is unlawful. It's not wanted in Kenya. Na nafikiri Kargi kuna sheria ama kuna law hapa, na una ruhusa to take the life of a person. Amri ya tano Mungu anasema usiue. Una haki ya kuchukua maisha ya mtu, ni Mungu pekee yake ana haki.
Kiongozi huyo wa kidini amerai jamii kutoamini katika nguvu za giza haswa uchawi na badala yake kufuata taratibu zinazohitajika haswa wanapougua. Aidha, amewataka Warani kujiunga na vyuo mbalimbali ili kupata elimu kuliko kujihusisha na maovu.
We should not stay under the umbrella of culture. There's modernism. Kuna culture itakusaidia, kuna culture haiwezi kukusaidia. Kama ni mgonjwa aende hospitali. And I want to testify this. Hakuna dibato. It's not existing. Dibato ni akili yako, it's your mentality, it's your behavior. If you are sick, kwenda hospitali. Sasa tutakaa kila siku tutakuwa tunazika watu kwa sababu ya dibato? No, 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 no. Lumbo, we don't accept that. Chief, hatukubali hiyo. Na mwanzo tunamsika juu ya mambo ya dibato. We don't want this again. It should not be repeated. Hatuwezi kukubali kufanya ubaya, kupiga risasi, kuua mtu, kuvunja maduka ya watu, shortcut, kuchukua mali za watu. Kwenda ukasome, usiposoma wacha kusumbua watu town. Tafuta job, wacha kusumbua na town. Na ikubaliki.
Kauli yake Padre Ledude imeungwa mkono na chifu wa eneo la Kargi Mohamed Albele, na ambaye amesema kwamba serikali itahakikisha kwamba wote waliohusika katika mauaji hayo wamechukuliwa hatua za kisheria.
Ile kisanga imetokezea hapo kwa location hii ni kitu mbaya sana, kitu ambayo siwezi sahau maisha yangu, na ni uchungu sana. Watu wanajitolea kwenda kudanganya vijana kidogo kidogo, panga ati Warani ndo wanapotea msituni, wanapangia waue mama yao ambaye amesaa amebeba kwa matumbo. Hawa jamaa wamejidanganya, na Kenya wamejidanganya, wacha hawa Warani. Hata wale culprit walifanya hiyo kazi na wakapanga, wale walikuja kupanga hiyo kazi yote. Ukienda hata Nanyuki serikali iko kor, serikali iko, tunaambia hawa wafichika mahali wanatafichika, na serikali iko mkono mrefu, tutawanasa popote ambayo wataenda. Hii itakuwa mfano kwa Warendile yote. Kama Warendile wanajua kwamba sheria wako nayo kwa mkononi yao, leo watajua. Hii leo ni uchungu, tutahakikisha kwamba mama Ale ameaga na tumezika saa hii. Mungu amrehemu yeye, yake imepita. Sasa hii wanatoroka msituni, mwambieni hawa watoroke mahali popote ambayo mnatoroka, na tutahakikisha kwamba tuna coordinate na serikali, hebu wafichike kiasi watafichika.
Kauli yake Albele imeshabikiwa na MCA wa wadi ya Kargi South Hor Christopher Ogoma ambaye amewataka waliotekeleza uovu huo kuchukuliwa hatua kali ili wawe funzo kwa wengine walio na mawazo kama hayo.
Rendile wote kwa jumla, ningeambia hawa maneno kama haya ya kuamini wachawi na kuamini mtu fulani ambaye anakuambia kuna mtu akona uchawi yamepita na wakati. Hiyo ni maono ya zamani, enzi za zamani. Ninaomba tafadhali sana tuache desturi kama hizi ambazo zinazoturegesha nyuma, tuendeleze na kufika dunia zingine zote ambao wanaendelea mbele, na tunaomba tuwe na subira, tusiwe na haraka, na familia ambao pia walipoteza mpendo wao, ninaomba tusichukue hatua yoyote kwa mkononi mwetu tena, tuongoje serikali ifanye kazi yake, na ninaomba na pia nashirikiana na chief zangu venye walisema waliofanya hii jukumu, tunaomba wananchi wa Kargi tushikane mkono, tuwe watu moja, tupeleke hawa mkononi mwa sheria ya serikali, serikali wafanye kitu wangefaa kufanyiwa. Kama ni kuenda jela, wapelekwe jela, iwe mfano kwa jamii nzima, ndio kila mtu asikuwe anachukua hatua kwa mkononi mwake.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.